Unapokuwa mchungaji wa watoto, yako mambo ya msingi ambayo unapaswa kujua kuhusu watoto, kwa sababu hawa ndio msingi. Yaani ukikosea hapo, umekosea kwa kijana na umekosea kwa mzazi ajaye. Eweje. Ndio maana ukishakosea tu kwa mtoto, tayari unapata kijana aliyekosewa na unapata mzazi aliyekosewa ambaye ataleta watoto wenye makosa ambao wataendelea kuwa vijana waliokosewa na kuleta wazazi waliokosewa watakaozaa watoto waliokosewa. Naomba mlenga hapo. Ndiyo maana katika Waamuzi sura ile ya 2 mstari wa 10 tutasoma soma maandiko kidogo. Kuna mtu anaweza kuwa mwepesi au awe anaporomosha hiyo mistari. Mula mlinga
Tulio
Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10.
Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10
Yes.
imeandikwa hivi: Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Yaani hiki Kiswahili hiki cha pwani, hiki ndio Kiswahili cha pwani hicho. Unasikia watu wote wa kizazi hicho. Hebu parudia hapo. Mbona unasikiliza vizuri hayo maneno haya?
Ya, naparudia hapo. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Tena watu wote wa kizazi hicho nao,
Watu wote wa kizazi hicho. Kizazi hicho, hicho ni kizazi kabisa, wa kizazi hicho. Wangapi wana miaka 40 mpaka 50 kati yetu? Safi. Wale wa 50 mpaka 60 mlie. Tunaona. Asante. Wale wa 60 mpaka 80 mlie. Tunaona. Safi sana. Wale wa 80 mpaka 100. Hicho ni kizazi kilishaenda hicho. Endelea.
naendelea. Nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Achia hapo hapo. Unasikia hicho Kiswahili cha pwani? Walikusanywa waende kwa baba zao. Ukisikia hicho Kiswahili ni cha staha. Lakini kingekuwa ni Kiha cha Kasulu wangesema barafuye. Ila wanaandika kwa staha. Ukisema walikufa inakuwa ngumu. Ukisema walikusanywa. Walikusanywa waende kwa baba zao, yani wafuate waliowatangulia. Uhambwa. Yani inakaa vizuri kabisa.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao,
Sasa sikia, hawa wa kizazi hiki wakakusanywa. Wakakusanywa. Si unaona wengine nyumba zao ziko hapa. Wakakusanywa. Nyumba mlihe. Wakakusanywa. Baada ya kukusanywa kikainuka kizazi kingine. Sasa kilikuwa na shida gani?
ambacho hakikumjua Bwana,
Moja.
wala hawakui.
Ngoja, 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 ngoja. Ni buke buke mujishwa. Hakikufanyaje? Hitilafu moja ya hatari sana. Kwa sababu hakuna namna utamjua bila kujulishwa. Hiki kizazi kikainuka. Hakikumjua Bwana kabisa. Ina maana waliokusanywa hawakuwajulisha hawa. Yesu Kristo. Hao waliokusanywa hao wao wakajua Bwana, ila hawakumjulisha Bwana kwa hawa. Walipokusanywa hawa wakatokea sasa.
Ndio wenye wakati wao, hawamjui. Hitilafu ya pili,
Wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
achia hapo hapo. Kwanza hawakumjua, halafu pili hawakuwa na ushahidi wa ushuhuda wa matendo yake Yesu Kristo. Igihe umunsi cyabaye cyinshi atitahana nde rero ntiwumva. Hawa Yesu Kristo hawana ushuhuda wa kazi aliyoitenda kwa ajili ya Israeli. Yaani hata ile kusema kwamba alituvusha bahari ya Shamu, ukizungumza unasema nani, kuhusu nini? Shamu ndio kitu gani? Kuvusha ni kufanyaje? Kwa nani? Yaani mbona hatukuelewi? Na ndicho kilichopo sasa hivi. Enzi zao hawa na wale waliolala, ukijijwe unakuta mle ndani pameandikwa hii nyumba inalindwa na damu ya Yesu, si ndio? Mlangoni unakuta wameandika maneno ya kutambulisha kwamba Yesu ndiye mkuu wa nyumba hii. Namwe imesi mu miryango bandikike. Piga hodi mara tatu, si unasikia? Na siku hizi kuna mageti. Yale mageti unakuta yameandikwa hapa kuna mbwa mkali. Alafu mahali pengine sasa hii nyumba inalindwa na umeme. Hakuna damu ya Yesu wala malaika. Inalindwa na nini? Na mitambo ya umeme. Kwa hiyo hawa watoto watakulia kwenye mazingira ambayo wanajua mitambo, umeme. Ile mambo ya sijui damu ya Yesu inaponya, ni namba ya daktari. Nakuwa hapo ya simu. Ugwae leo unapigia huyu unamwambia ati najisikia hapa kwenye mgongo nani hii. Yeye sasa anakupa maelekezo. Ndivyo anaendelea kupoteza ushuhuda wa matendo makuu ya nani? Baadaye inafikia wakati ambapo ukisema Yesu anaponya, wanakuangalia ni kama hawakuelewi. Na ndipo tulipofika sasa. Kwa hiyo ukiongea kwamba corona tuombe, wasema wewe ndio, yani wewe ndio hamna kabisa, kusenga hivi na corona itoke wewe ngoka wewe soma kano habulimo kabisa kabisa, corona. Ni ngumu sana. Nini kikainuka kizazi. Sasa hiki ambacho hakimjui Bwana ndio kimeinuka na chenyewe kinazaa watoto. Hiki tu chenyewe hakimjui Bwana wala hakina ushuhuda wa matendo yake. Watakaozaliwa na hiki kizazi watakuwa, si ndio shughuli iliyopo sasa? Nyumba mlika hale. Kwa hiyo shida iliyopo duniani, wale waliotuletea Injili walishakusanywa wakaenda kwa baba zao, watoto wao na wenyewe walishakusanywa wakaenda kwa baba zao. Kilishainuka kizazi kingine ambacho wanaume wanaoana kwa wanaume wenyewe. Nyumba mlihe. Ndio changamoto iliyopo. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa leo ndio kijana wa kesho, na kijana wa kesho ndio mzazi ajaye, na mzazi ajaye anakuletea watoto wajao, watoto wajao wanakuletea vijana wajao, vijana wajao wanakuletea wazazi wajao, wazazi wajao wanakuletea watoto wajao. Vinainuka vizazi ambavyo havikumjua Mungu wala hawana ushuhuda wa matendo yake. Na siku hizi tukikutana ni kusali, lakini hawapati Yesu Kristo, hawapati ushuhuda wa matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Leo hii kumsikia mtoto wa Mpentekoste yuko amejazwa Roho ananena kwa lugha, watu wataitana.
Kwa sababu hata hawa wenyewe hawajafanyaje, si ndio maana yake? Wabapende. Kwa hiyo hawa wapenda kote lazima wazae wapenda kote wenzao, kitakachoinuka sasa. Hii ndiyo changamoto kubwa iliyopo kwa wazazi, kwa watumishi, kwa watendakazi wote. Hii ndiyo changamoto iliyopo sasa hivi. Shida sio kusali, wanamjua huyo unayemsali, wanamjua, na ndiyo changamoto kubwa iliyopo. Nani anayekabidhiwa hizi roho za hao watoto awajulishe huyo anayetakiwa kujulishwa kwao? Ni nani? Huyo anayekaa na hao watoto ni nani? Ana maarifa gani? Ana ujuzi gani? Ana uwezo gani? Ameandaliwa kwa kiasi gani? Aliye ana ushahidi, anamjua huyo ambaye anapaswa kutambulishwa kwao, anamjua. Ana ushahidi wa ushuhuda wa matendo yake anao. Kwa kitainuka tu. Ninyi mkishakusanywa, ninyi wa 70 80, mkishakusanywa kitainuka. Leo hii katika makanisa haya haya ya hii dini hii, ambayo hii dini wakati inaanza ilikuwa watu wakianza kusifu nu fisiki cha kilakoroka wambaye kindegule uchambaye bakasenga kikafyutuka ati pi hasa ikinachoti ni musengere niombeeni mimi ndani ndagiye kurondera chomfasha nani hii barampenze na mwiminsi baravyambara bakabitukana muri hehe. Ni nani hawa wanaofundisha watoto ambao wana uhakika wamemjua yeye tuliyemwabudu? Wanamjua. Lakini jambo la pili, wana ushahidi wa ushuhuda wa matendo yake, wanao. Sasa kama anayefundisha watoto, kama huyu anayezaa watoto mwenye familia, yeye mwenyewe hamjui na hana ushahidi wa matendo aliyoyatenda, tunatengeneza kizazi kipi? Sikiliza ilivyokuwa, endelea.
Mstari wa 11.
Huo wa 10 ulikuwa umemaliza?
Ndio.
Piga tu.
11 imeandikwa hivi: Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri.
Kabisa.
Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao. Wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika.
Sana. Achia hapo hapo kwanza. Kwa hiyo changamoto kubwa. Ukishakosea tu kwa watoto, tayari unapata vijana ambao wamekosewa. Nyumba mlinga. Ukishakosea tu vijana, tayari umeshapata wazazi ambao wamekosewa. Tayari. Kikainuka kizazi kingine ambacho moja hakikumjua Bwana. Sasa hapa ndio pa kujitafakarisha sisi wenyewe. Hivi tunamjua?
Sikia ganzi, na unajua ganzi ikianzia miguuni unasutama. Akasikia ganzi inaingia miguuni, nguvu zikaisha, kiunoni zikaisha. Akatafuta mahali kwanza akakaa. Baadaye akapata nguvu kidogo, akakumbuka hii treni hii bado ina saa nzima na kidogo kuondoka. Akakimbia kuja kule kanisani mbio, hana mwake yeye. Anafika tu anasema hivi, haya mambo mengine ambayo hamtufundishi tunakaa tunasumbuka, ni vizuri mwe mtatueleza wazi. Sasa una shida gani? Sio shida, kuna mambo mengine huwa hamyasemi. Mambo gani? Sasa neno Mkristo limeandikwa wapi kwenye Biblia? Hatujajua yaliyompata. Na huyu ndugu anaitwa Mathayo. Yupo? Mathayo, una matatizo gani? Sio matatizo, mambo mengine mua nani mnaeleza vizuri, mnaeleza. Sasa unaona wewe tunatumia neno Mkristo wakati halipo kwenye Biblia. Ya sasa Mathayo, hebu fungua hapo Wakorintho sura ya 11. Sita, sita, sita. Soma na mstari. Akasoma. Afa akainua macho. Akapasoma tena. Akaweka kidole. Mwambie hebu fungua hapo Petro wa kwanza. Akafungua sura ya 4. Fungua tu hapo. Akafungua, akapaona. Sasa aliweka kidole, karatasi zinapita hapa na hapa, ameshika kitabu. Ntiasezile. Hapo tu pawili, kuwahi nini? Spidi. Akafika anaingia kwenye behewa. Wako wapi wale? Sasa amepata? Wako wapi? Ipo imeandikwa. Haleluya! Ushahidi wa ushuhuda. Leo hii kupata mtu anayeenda kanisani anazungumza habari ya Mwokozi ambaye hajamuokoa hata yeye ni kawaida. Mamlinga. Ni rahisi sana kuwa na mzazi ambaye anasema Yesu ni Mwokozi wakati yeye mwenyewe hajafanyaje? Kitainuka. Kitakachofuata kizazi hicho kitakachofuata ni hatari. Leo tumefika mahali ambapo hata uvaaji wa nguo ni kama watu wanaona ni mzigo. Yaani wanataka warudie zile enzi za Adamu na Hawa. Nikubunduka nyine ugenda ugiye. Na wanaulizana, kwani wale mababu zetu wa zamani kabla kabisa huko zamani ilipokuwa ni mapori Yesu walikuwa wanatembea tu. Kwani kuna shida gani? Na mnauliza, kwani una nini ambacho watu hawajui? Sasa kwa kweli, kwa kweli, maana ni viranda age bahuye. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Kwa hiyo leo wanafungiwa ndoa mwanaume na mwanaume. Pale pale alipokuwa anaabudiwa Yehova ndipo hapo. Bwana. Kwa hiyo msije mkajidanganya, mnaona hapa muhuye muli benchi hapa. Unatoa tu